Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kumekucha, kumekucha.
Aha, kweli kumekucha, kumekucha. Ebane, ukisikia sauti usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa mtumbadi Mr. Emma himself Middle Simba yuko nea right now. So asitue majirani, kaka, shangazi, mchumba, mchepuko, waambie kuwa Middle Simba right now yuko on air. Wasipitwe na hiki ambacho naenda kukizungumza this time. Na kama kuna mwizi unamuona hapo dirishani kwako anataka kukuibia, usimpige wala usimpigie yowe. Hebu mkaribishe pia naye asikilize uondo ambao unaenda kuletea muda huu, na imani kabisa atabadilisha ile dhamira yake ya kukuibia na atakuwa mtu mwema kuanzia siku ya leo. Siku ya jana bana, tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya wababa duniani. Ilikuwa ni siku ya wababa duniani, sio siku ya wanaume duniani, ilikuwa ni siku ya wababa duniani. Maana kuna tofauti kati ya mwanaume, kuna tofauti kati ya baba pia pamoja na wavulana wengine wengine. Ilikuwa sio siku ya walambalipsi duniani, wala ilikuwa sio siku ya wavaa milegezo duniani, ilikuwa ni siku ya wababa duniani. Kuna wale ndugu zangu wanaume ambao tunao hatujabahatika kupata watoto, so siku ya jana ilikuwa sio siku yetu, lakini kuna wanaume ambao wao kila wakipiga mashuti basi anaingia katika goli. Kuna wale ndugu zangu ambao kila tukipiga mashuti yanagonga besela yanarudi, yanagonga besela yanarudi. Siku ya jana ilikuwa sio siku yetu, ilikuwa ni siku ya wale wanaume ambao wanapiga magoli alafu yanaingia katika goli, wanapiga mashuti yanaingia katika goli, sio wanapiga mashuti yanaishia kugonga besela, mara mengine atoke nje na vitu kama hivyo. Kuna wengine waga wanatumia naniliu ili wasiwape wanawake mimba. Kuna wengine wanawake wao wakipata mimba au wanawake zao wakipata mimba basi wanawaambia toa hiyo mimba. Siku ya jana ilikuwa sio siku yenu. Nyie subirini siku ambayo itakuwa maalum kwa ajili yenu. Huenda itakuwa siku ya walambalipsi duniani au itakuwa siku ya watu gani duniani. Moja kati ya wanaume ambao siku ya jana ilikuwa inawahusu ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, pamoja na wanaume wote duniani ambao wana watoto tayari. Na siku ya jana kama ulikuwa na bibi mama wako ambaye hata pengine mmeachana, lakini still wewe ni baba wa mtoto wake au baba wa watoto wake kama ana mtoto zaidi ya mmoja, so still ni baba wa mtoto wake au baba wa watoto wake. So na imani kabisa uliwishiwa pia na wewe Happy Father's Day na kupostiwa pia katika kurasa za mitandao ya kijamii za huyo mwanamke ambazo anamiliki, huenda ni Instagram, huenda ni Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Kama kupostiwa basi jua wewe sio baba bora. Na kama haukupostiwa lakini uliambiwa kwa mdomo kwamba nakutakia siku njema ya wababa duniani, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kunipa hiki kiumbe, basi jua pia na wewe ni baba bora, cause maisha sio lazima mitandaoni mitandaoni. Siku ya jana tuliona wanawake wengi wa Diamond Platnumz, almost wote ambao wamezaa nao walimtakia maisha marefu na kumtakia baraka tele, akiwemo Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, ila Tanasha design funny kama alikausha hivi. Tanasha kutaka mazoea kabisa. Tanasha sijaona posti yake kuhusu Diamond Platnumz akimtakia maisha marefu. Huenda still up to now ana chuki ndani ya moyo wake na Diamond Platnumz. So Hamisa Mobetto alimtakia, Zari the Boss Lady alimtakia. Kuna mdada mmoja naye pia bana akajitokeza, anadai pia Diamond Platnumz ni baba wa mtoto wake. Sijajua ni kiki anafanya au ni kweli. Cause kuna posti moja naona hapa alimposti Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz, alipost picha yake then akaja akasema nakupenda, akamtag Esma Platnumz. Naona hapa comment ya Esma Platnumz ikisema kwamba mi pia dogo lake, akaweka emoji za makopakopa. So uhusiano kati yake na Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz unaonekana ni mzuri, hawana chuki, hawana ugomvi na vitu kama hivyo, na amekuwa akijitangaza sio leo wala jana kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Ila hii posti yake ya jana kidogo ndo imezua maswali mengi sana baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz pia ni baba wa watoto wake. Alipost picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, hiyo ambayo unaiona katika screen yako, then akaandika Happy Father's Day. Comments za mapovu zikawa nyingi sana, na kuna mmoja kati ya mashabiki hapa naona alimchana makavu kabisa na alikuja kumjibu kwamba naomba Nikusomee hiyo comment ya huyu mdau, japo ni comment fulani ambayo ina matusi ndani yake, matusi nitayaruka. Anaitwa Stagel, alikuja na kumwambia we naye hebu tulia, kwa kung'ang'ania jambo ndio mwenyewe huko watu kukosea, una date na Chibu imekuwa shida, uache mwanaume aliyekuzalisha umgande baba wa watu, nyinyi ndio mnamharibia jina, kitulize mwisho aliyekuzalisha, tuondolee kiki sisi, wacha kuforce mambo, kesha sema yupo single, pambana na hali yako. Hebu kupe we. So alimpa makavu yake, naye pia akaja kumjibu kwamba ukumbuke pia mimi ni baby mama wake. Akaandika matusi hayo, matusi ya huko sitaki kuyasoma. Ukumbuke mimi pia ni baby mama wake. So anadai pia ni baby mama wa Diamond Platnumz. Jamani, kumekucha. Anadai kwamba yeye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz. Ni madai ya huyo mdada anaitwa Husna, anafahamika kwa jina la Husna au unaweza kumuita majina yake mawili, Husna Maulidi. Anaitwa Husna Maulidi. Anadai kwamba naye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz. Unaonaje? Ni anatafuta kiki tu na tension na vitu kama hivyo, au kweli huenda Diamond Platnumz aliweka kule pia upande ule, cause magoli yake jamaa akipiga mashuti hayagongi besela wala wapi wala yatoki nje. Naona mashuti yake mengi yanaingia ndani, so huenda pia lolote ile linawezekana, huenda ikawa kweli au isiwe kweli, it's 50-50. Huenda pia huyu mdada anatafuta kiki na vitu kama hivyo, au huenda pia Diamond Platnumz aliweka kweli. Tunasubiria majibu kutoka kwake, tuone atatuambia ni kweli amemweka huyo mdada na huyo mtoto ni wake, au huyo mdada anatafuta kiki na vitu kama hivyo. Ila kwa nini mwanamke au mdada ufikie hatua ya kumkana mtu ambaye amekuzalisha au amekupa heshima ya kuitwa mama, alafu msakizie huyo mtoto baba mwingine hadharani kabisa mchana kweupe? Hivi hicho kitu kinawezekana kweli? Na huyo mwanamke atakuwa na akili ya namna gani? Wewe unajionaje, hilo jambo ni sahihi mtu kulifanya, au pengine watu wanajitoa ufahamu na vitu kama hivyo kwa sababu ya umaarufu, lakini sio vitu ambavyo vinasaidia na kujenga katika maisha ya huyo mtu? Mtu kumsakizia mtu mwingine ni baba wa mtoto wako, na baba wa mtoto wako huenda yupo maskini ya Mungu anaumia ndani kwa ndani. I don't think kama ni kitu kizuri. Tuachane na huyo mdada Husna Maulidi. Utaniachia maoni yako hapo. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo jambo ambalo huyo mdada amelifanya? Ila tuje kwenye posti za wanawake wengine wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Tuanze na alianza Hamisa Mobetto, aliposti ilikuwa ni picha pamoja na video ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa kamshika mtoto wake, pendeza kweli kweli. Hebu tazama hapo, unaona inanoga kweli kweli, mapenzi ya baba kwa mtoto si haba. Then akaandika ujumbe ufuatao: Happy Father's Day to you Baba Day. Mwenyezi Mungu akulinde na kufanyia wepesi wa kila jambo, bila kusahau uwe na furaha siku zote. Mimi na D Dylan tunakupenda sana. Kamtag Diamond Platnumz. Kumbuka tu siku za hivi karibuni Hamisa Mobetto ametokea kwenye video ya Alikiba Dodo na maneno yakawa mengi sana. Baadhi ya watu wakahisi huenda uadui kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz utarejea kama awali, lakini hali imekuwa tofauti and right now tunamuona mpaka Hamisa Mobetto anamtakia maisha marefu na Mwenyezi Mungu amlinde Diamond Platnumz ambaye ni baba wa mtoto wake D Dylan. Ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha na imani nafsi za watu wengi sana zimefurahi, na imani pia hata wewe kama huna roho ile ya korosho, na imani kabisa utakuwa umefurahishwa na ile jambo ambalo Hamisa Mobetto amelifanya. Sio tu Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kumtakia maisha marefu Diamond Platnumz. Alienda kule kwenye Insta story then akaandika ujumbe ufuatao. Hii ni baada ya kuposti picha ya Diamond Platnumz hiyo ambayo unaiona katika screen yako. Aliandika ujumbe ufuatao: Happy Father's Day baba wanne, baba 4. Aliandika baba 4, baba wanne, ni baba watoto wanne. Amemjumuisha D Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, mtoto wa Tanasha pamoja na watoto zake wawili ambao amewapata na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba I am glad to see you are doing your part now. We appreciate you. Akaweka emoji za kushukuru, mtu kama anakushukuru. So right now huenda Diamond Platnumz anatimiza majukumu yake kama baba kwa watoto wa Zari the Boss Lady, na Hamisa pia naona ameridhishwa na matunzo ya Diamond Platnumz anayoyafanya kwa mtoto wake D Dylan, lakini sijaona Tanasha Donna Oketch akifanya hivyo up to now. Huenda anaweza kufanya muda wowote kuanzia sasa, ila silikuwa jana siku yenyewe na leo ni siku nyingine, so tusitegemee chochote au Na unahisi kwa nini Tanasha hajafanya hivyo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Nataka nisome maoni yako sasa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.